Ya maonesho ya 45 ya biashara ya kimataifa Dar es Salaam ambayo itafanyika mwaka huu 2021 na yataanza tarehe 28 Juni hadi tarehe 10 Julai mwaka 2021 pale pale katika uwanja wetu wa kawaida wa maonesho wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam.
Hamna kulala.
Kama unavyofahamu, lengo kubwa la maonyesho hayo siku zote ni kutoa fursa kwa wafanyabiashara wa ndani na wa nje pamoja na taasisi mbalimbali kutangaza biashara ya bidhaa na huduma ambazo wanazitoa, lakini fursa pia ya kujifunza ubora wa bidhaa kulingana na soko ambalo lipo kwa sasa la ndani la kimataifa. Ni fursa pia ya kutengeneza mitandao ya mawasiliano miongoni mwa wafanyabiashara. Nafasi nzuri wakikutana wanatengeneza mawasiliano, lakini pia ni fursa ya kubadilishana teknolojia hasa katika uwanda mzima wa usindikaji wa bidhaa mbalimbali za kilimo na zingine. Kwa ni jambo ambalo tumekuwa tukifanya, lakini pia ni fursa nzuri ya kutengeneza na kutangaza fursa za uwekezaji kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini, hasa katika mikoa yetu. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Kama unavyofahamu, nchi yetu imepitisha mpango wa maendeleo wa 5 na focus kubwa ya mpango huo ni uchumi wa viwanda, ili kufanya uchumi wetu uweze kushindana ndani na nje ya nchi. Kwa hivyo imetambuliwa hiyo kauli mbiu katika muktadha mzima wa kuchochea sekta ya viwanda, hasa viwanda vya uzalishaji katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Sasa kama mnavyofahamu, ukiacha mwaka jana, miaka yote wastani ya nchi zinazoshiriki maonyesho haya kimataifa zimekuwa nchi 35. Lakini mwaka jana kwa kweli, kwa sababu ya COVID-19 nchi zilizoshiriki zilikuwa 5 peke yake. Mwaka huu tunashukuru zimeongezeka 2. Kwa mwaka huu kuna nchi 7 ambazo zimethibitisha kushiriki, ikiwemo China, Ghana, Kenya, Pakistan, Syria, India na Umoja wa Falme za Nchi za Kiarabu. Na makampuni yaliyothibitisha kushiriki mpaka sasa kutoka nje ni makampuni 54 na makampuni ya ndani ni makampuni 2803. Sasa kutokana na kupungua kwa ushiriki wa nchi za nje kwa sababu ya COVID-19 kama ambavyo mnafahamu, mwaka huu tumetoa msisitizo mkubwa kwa makampuni ya ndani kushiriki katika maonyesho haya. Na pale Sabasaba vile viwanja pamoja na maeneo mengine ya kimataifa kama ambavyo yamekuwepo miaka yote, kutakuwa na kitu tunaita mitaa. Kutakuwa na mitaa mitatu ya maonyesho. Kutakuwa na mtaa wa kilimo ambapo wakulima wetu wataonyesha bidhaa wanazozalisha kutokana na kilimo. Kutakuwa na mtaa, ukiingia pale kutakuwa na mtaa maalum wa kilimo. Lakini pili, kutakuwa na mtaa wa madini. Kama ambavyo mnafahamu, katika miaka hivi karibuni nchi yetu imepiga hatua kubwa sana kwenye swala zima la madini. Pale kutakuwa na mtaa wa madini, kwa maana ya madini yenyewe, lakini pia na mazao ya madini mbalimbali ikiwemo jewelry, hizi nini hizi za kuvaa za kupendeza za kina mama zitakuwepo pale. Kutakuwa na mtaa maalum wa wajasiriamali na viwanda vidogo vidogo kwenye mpango wetu wa maendeleo, na kama ambavyo mtasikia kwenye bajeti yangu ya wiki ijayo, tunaweka mkazo, msisitizo mkubwa sana kwenye viwanda vidogo vidogo na kwa wajasiriamali. Kwa sababu kupitia viwanda vidogo vidogo ndiko tunatarajia tutoe ajira nyingi kwa wananchi wetu. Kwa hivyo tumetengeneza mtaa maalum kwa ajili hiyo na utaongozwa na SIDO. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni nyongeza kubwa katika maonyesho ya Sabasaba ya mwaka huu. Mwisho nichukue nafasi hii kuhamasisha hasa wenzetu wa mamlaka za serikali za mitaa, local government authorities, wachukue nafasi kushiriki kwa ajili ya kuja kuonyesha biashara zao.
Hasa makampuni ambayo katika ngazi mbalimbali. Lakini wahamasishe pia mamlaka zetu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, wenye viti wa halmashauri, pamoja na waheshimiwa madiwani, wahamasishe mamlaka zao zije kutangaza fursa za uwekezaji ambazo zipo katika mikoa yao. Ninafahamu kwamba mikoa mbalimbali imezindua miongozo ya uwekezaji. Sasa hii itakuwa ni fursa nzuri wao kuja kwa pamoja, kuja kuonyesha fursa hizo kwa ndani na nje ya nchi. Lakini pamoja na kwamba kuna changamoto ya COVID, tumeandaa mikutano baina ya kibiashara, inaitwa mikutano ya kibiashara B2B, ambayo itafanyika kwa njia ya mtandao kama vile Zoom, kati ya wadau wetu wa hapa na wadau wa nje. Kwa hiyo watakuwa wanawasiliana, wanafanya mikutano na kwa njia hiyo pia watatangaza biashara zao.
Katika maonesho ya mwaka huu kutakuwa na banda maalum ambalo litakuwa ni kwa ajili ya walemavu. Na banda hili tumekuwa tunalifanyia kazi, tunashirikiana na wenzetu ofisi ya Waziri Mkuu, idara ambayo inashughulika na walemavu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa walemavu association zile, vile vyama vya walemavu waweze kuja kushirikiana na TanTrade katika kuhakikisha kwamba walemavu wetu hapa walioko hapa nchini ambao vile vile ni wajasiriamali wanapata fursa ya kuonyesha bidhaa zao, wanapaswa kuonyesha huduma zao walizonazo, na hatimaye tuweze kuwaunganisha hata na mitandao hii mikubwa ambayo tunafanya ya Zoom, waweze kufanya biashara za kimataifa nao vile vile. Kwa hiyo natoa wito kwa walemavu hususan kupitia kwenye vyama katika lile banda maalum, wale walemavu wenye vipaji, nadhani mnafahamu kuna mlemavu mmoja ambaye tumekuwa naye na kuna kiwanda cha ushonaji pale ambapo kuna walemavu wasioona zaidi ya 30 ambao wamepitia kwenye mkondo wake, anapita Bwana Abdalla Nyangalio, yeye atakuwepo mle ndani, lakini hata wengine ambao wana ulemavu wa macho, ulemavu wa ngozi, ulemavu wa viungo, nao vile vile watakuwa na fursa ya kuweza kuonesha bidhaa zao na kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukawaunganisha na masoko. Nawashukuru sana Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana.